Mtazamaji wetu wa The Sniper One Television, Mungu akubariki sana. Mungu wa Baba The Sniper One akuinue. Kama jinsi ambavyo ilivyo kila wiki, sisi kama wana wa nabii tunatangulia kama Yohana Mbatizaji kuweka njia ili Yesu Kristo anapokuja basi uweze kutambua ni nini ambacho anakuja kufanya. Nasi pia kama wana nabii tunatangulia mbele ili wakati ambapo mtumishi wa Mungu The Sniper One Flash Radi atakapokuja basi uweze kutambua ni nini ambacho anakuja kufanya. Na ukumbuke ya sisi tunatangulia katika operation hii au kipindi hiki pendwa kabisa kinaitwa Operation Maalum na The Sniper One. Yaani ni operation maalum na The Sniper One, wakati ambapo sisi tunakuambia wiki hii mtumishi wa Mungu amekuja na operation gani. Kazi yetu sisi ni kutangulia kukuambia ni operation gani ambayo mtumishi wa Mungu The Sniper One Flash Radi amekuja nayo wiki hii. Kwa majina yangu mimi naitwa Mwinjilisti Elasto Lucas na pia niko na jopo ya wana wa nabii. Yes, naona kabisa imependeza sana tena sana, na muda si mrefu watakuja kujitambulisha kila mmoja mmoja na utakwenda kuwajua kwa majina. Ingawaje kama ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi hiki, baadhi yao utakuwa umeshashika majina yao, lakini pia wengine kama bado pia utakwenda kujitambulisha muda si mrefu na utakwenda kuwafahamu. Mtazamaji wetu, kumbuka wiki hii hapa mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi amekuja na operation kubwa kabisa kinabii, na ningependa wote kwa pamoja tuweze kuizungumza. Na hesabu mpaka mara tatu. 1, 2, 3, twende
Kufunuliwa blanketi ya kichawi.
Turudie tena.
Kuvuliwa blanketi ya kichawi.
Yes, ni operation kubwa kabisa ya kinabii ambayo mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi amekuja nayo wiki hii, kuvuliwa blanket zote za kichawi. Wiki hii ana maana gani au kwa nini wewe mtazamaji wetu uweze kuvuliwa blanket zote za kichawi? Je, ni blanket gani imevishwa katika maisha yako? Inawezekana pengine katika mazingira ya kawaida ukaona kabisa mimi nimevaa blanket ili niweze kujikinga kwa baridi. Je, ni blanket gani ambayo nimevikwa ya kichawi? Ni ipi? Na kwa sababu mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi, yeye ni mtu wa Mungu na pia ni wa kiroho, anatambua hiyo blanket ya kichawi ni ipi. Lakini pia ashukuriwe Mungu baba yetu ya kwamba sisi kama wana wa nabii, kwa ile neema iliyoko juu ya nabii wetu The Sniper ni Flash Radi, tutakwenda kukuambia kwa sehemu anamaanisha nini anaposema kwamba anakuvua blanket zote za kichawi. Lakini kubwa zaidi, wakati ambapo siku ya Alhamis operation rasmi itakapokwenda kuanza, mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi yeye atakwenda kukuambia ana maana gani au ni blanket gani sasa anakwenda kuzivua katika maisha yako. Mtazamaji wetu, iko hivi jinsi ya kuweza kufika mahali hapa ili pia uweze kukutana na mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi, utatupigia kwa simu namba 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Hizo ni namba za kupiga, lakini pia kwa wewe unatamani uweze kupata huduma ya mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi ili akuhudumie huko huko ulipo, pengine ukiangalia mazingira ya kufika mahali hapa bado inakuwa ni ngumu, basi wewe utatuma sadaka ya twende tukamwone nabii, ambapo kiwango ni kuanzia shilingi 50,000. Ukishatuma nabii anakupigia simu na anakuhudumia huko huko ulipo. Na namba ya kutuma ni kwenye M-Pesa ambayo ni 0763 191921 au lipa namba ambapo ni 56 76 89 1 au kwa njia ya Equity Bank ambapo account namba ni 300 311 111 70 76. Sasa wakati huo nataka uweze kuwa makini zaidi, uweze kutambua ni kwa nini wiki hapa mtumishi wa Mungu The Sniper One amekuja na operation kubwa kabisa kinabii ya kufunua, si ndio hivyo?
Yeah.
Ya kufunua blanket zote za kichawi. Ana maana gani? Kwa kifupi nianze na mimi mwinjilisti, alafu baada ya hapo niweze kuwakaribisha wana nabii na kila mmoja wapo yeye atakuja kwa maandiko zaidi, kiundani zaidi, uweze kutambua wiki hii mtumishi wa Mungu anamaanisha nini hasa anapokuambia kwamba atakwenda kufunua blanket zote za kichawi. Kwa kifupi ni kwamba mtazamaji wetu, baba yetu hapa The Sniper ni Flash Radi, kinabii amekwisha kutufundisha ya kwamba mwanadamu, ujue mwanadamu ukimwona hata amevaa nguo sawa, nguo inawakilisha utukufu.
Yeah.
Unaelewa vizuri? Lakini mtu akiziondoa zile nguo, akazivua, automatically wewe lazima utamkimbia.
Yeah.
Unaelewa vizuri? Na hasa utamkimbia pale ambapo utakapogundua kabisa huyu hapo mbona kama ni mzima, lakini imekuwaje amezitoa hizi nguo?
Yeah.
Unaelewa vizuri? Ndio, katika mazingira mengine ya kawaida unaweza kumuona mtu ni kichaa. Unaelewa vizuri? Amevua nguo zake. Ukimwangalia kwamba ni kichaa, inawezekana pengine usishangae. Lakini ile tu yeye kuwa kichaa ina maana kwamba kuna kitu kimeondolewa kwake.
Yeah.
Cha kumfanya ajione wa thamani. Unaelewa vizuri? Ambapo sasa akajiona kuwa uchi ni kawaida, ambapo sio mpango wa Mungu.
Yeah. Yes.
Unaelewa vizuri? Kwa maana ni kwamba kumbe kuna mavazi ambayo yanatusababisha sisi tuweze kuwa na utukufu, lakini kumbe kama mavazi yakiondolewa aibu inakuwa kwetu.
Yes.
Na ndio maana unajikuta wewe mtazamaji, inawezekana pengine ulikuwa ni tajiri, ghafla ukawa ni maskini. Jiulize kwamba je, ile nguvu ya kuwa tajiri imeenda wapi? Na ule umaskini umetokeaje tokeaje?
Umefunikwa.
Unaelewa vizuri? Ina maana kwamba kumbe utajiri uliokuwepo ukaondoka ilikuwa ni vazi.
Yeah.
Umasikini ambao haukuwepo ukawepo ni vazi tena.
Yeah.
Unaelewa vizuri? Na ndio maana sasa unakuja kuona mtumishi wa Mungu the Sniper One, wakati sasa wewe ambaye pengine umekuwa ni maskini ulikuwa ni tajiri, akikutoa kwenye umaskini na kupeleka pia kwenye utajiri, ina maana kwamba amekuvisha vazi la utajiri tena.
Yeah.
Yeah.
Unaelewa vizuri? Na ndio maana wiki hapa mtumishi wa Mungu the Sniper One yuko na operation kubwa kabisa ya kinabii ya kukuvua mavazi yote ya kichawi.
Amen.
Ina maana kwamba kama una magonjwa, kama una laana, kama una mikosi, kama yani chochote ambacho ni kibaya kipo katika maisha yako ambacho wewe haukipendi, ndipo wiki hapa mtumishi wa Mungu anakwenda kushughulika nacho. Ni wapi? Ubungo Riverside. Ukishafika hapa Riverside unaulizia shule ya Atlas. Ukishafika hapa shule ya Atlas unaulizia kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko. Halafu hapo unaelekezwa na unafika. Sasa wakati huu nianze pale na Mwalimu Devota.
Amen.
Mwalimu Devota, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Umependeza.
Asante sana.
Amen.
Amen.
Mtazamaji wetu, Mwalimu Devota nimetambulisha moja kwa moja jamani. Okay, sawa. Sawa. Mwalimu Devota umezoea kumuona katika kipindi cha mahusiano na ndoa, lakini pia katika kipindi hiki hapa cha operation maalum na The Sniper One.
Yeah.
Wakati huu hapa sasa katika operation ya wiki hii hapa, ningependa niweze kuanza naye aweze kutuambia pia kwa maandiko ya kwamba wiki hapa mtumishi wa Mungu The Sniper One yupo na operation ya kufunua nini? Kufunua mavazi yote ya kichawi.
Blanketi. Blanketi.
Blanket zote za kichawi.
Yeah.
Ana maana gani kiundani zaidi? Karibu sana mwalimu.
Asante mtumishi wa Mungu unayenitazama, kwa majina naitwa Mwalimu Devota Kemei, ni mwana wa The Sniper One Flash ya Radi, na napatikana katika kanisa la Gathering of Eagles lililoko Ubungo Riverside.
Amen. Amen.
Tuko chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Joshua Makondeko. Tunapozungumzia kuhusu blanketi la kichawi, hatuko mbali sana na wewe kwamba ni kuna utukufu ambao unakuta huko kwa mtu.
Ndio. Ndio. Yeah.
Sasa ule utukufu unakuta umefunikwa.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Kwa hiyo ni kama vile mtu alikuwa kwenye kitu fulani alafu amefunikwa.
Ndio.
Yaani tunapoongelea blanketi la kichawi ina maana ni baraka za mtu kufunikwa kwa nguvu za giza.
Yes. Mm.
Yaani ile neema ya mtu katika maisha yake kufunikwa kwa nguvu za giza.
Mm.
Kwa hiyo mtu anapofunikwa kwa nguvu za giza, hiyo ndio maana tunaongelea blanketi la nini? La kichawi.
Kichawi. Mm.
Kwa hiyo hii ni lugha ya picha ambayo mtumishi wa Mungu anaizungumzia, lakini katika ulimwengu wa roho iko real kabisa.
Amen.
Yaani kwa kawaida hivi mtu huwezi kujiona kwamba hapa nimefunikwa na blanketi la kichawi.
Mm.
Lakini kwa kawaida mtumishi wa Mungu, wao waliopewa macho ya kuona rohoni, wao wanaelewa kabisa yule pale kuna blanketi amefunikwa nalo.
Mm. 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 Amen.
Ndio maana unaweza ukaja hapa ukasimama madhabahuni, mtu anasimama madhabahuni ni binti, anasema naona umevaa shela lakini imechanwa.
Yeah, yeah.
Yaani sisi kwa hali ya kawaida hatuoni shela.
Mm. Yeah, ni kweli, yeah, kweli.
Hatuoni, yes.
Tunaona tu mtu amesimama ni wa kawaida, hatuoni shela.
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Lakini anasema naona umevaa shela lakini imechanwa.
Imechana, yeah.
Au naona umevalishwa shela lakini kuna mtu amekuja amekufunika na kitambaa cheusi.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho viko vitu ambavyo watu wanafunikwa navyo, alafu vinaondoa ule utukufu wa mtu, vinaondoa zile baraka za mtu, zinaondoa ile neema ya mtu na ile kusudi la mtu kwenye maisha.
Mm. Amen. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Unaona? Lakini sasa mtumishi wa Mungu yuko hapa kuhakikisha kwamba anaondoa huo uchawi ambao umefunikwa nao na hilo blanketi katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Amen.
Na ninaweza nikakusomea katika kile kitabu kile cha Hesabu 23 mlango ule mstari wa 23.
Ndio.
Hesabu 23 mstari wa 23.
Oya, 23.
Neno la Mungu linasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli.
Ndio.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Amen.
Ina maana sasa hapa kama kuna mtu alifunikwa na blanketi la kichawi, huo uchawi hautasimama tena.
Ndio. Amen.
Kwa sababu mtumishi wa Mungu anaenda kuondoa kila mablanketi ya kichawi yaliyofanya nini? Yaliyowekwa juu ya maisha ya mtu.
Ndio.
Na kila mtu atabaki akisema ni mambo gani haya ambayo Mungu amefanya nini?
Amen.
Amenitenda.
Mm, ndio.
Kama ni mtu alikuwa amewekewa roho ya umaskini, tayari ile roho ya umaskini inaondoka, inakuja roho ya nini?
Mm.
Ya
Ya utajiri.
Ya
utajiri.
Mtu anaweza akasema mimi nitawezaje kujua nina blanketi la kichawi kwenye maisha yangu?
utajiri, okay. Ndio.
Una uwezo wa kujua kwa sababu cha kwanza unakuwa kwamba huonekani.
Mm. Ndio.
Jamani, unaweza Ukaenda kwenye interview, wewe ni msomi, una masters, yani umejibu interview vizuri kabisa, lakini unashangaa anakuja kuchukuliwa mtu wa kawaida kabisa.
Yeah.
Wewe una blanketi la nini?
La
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 kichawi.
kichawi. Ile nuru yako imefunikwa.
kichawi limefunikwa.
Mtoto anaenda shule anafanya interview, hafaulu.
Yeah.
Mtoto darasani anasoma haelewi.
Yeah.
Akija nyumbani mkimuuliza maswali yuko vizuri. Akirudi shuleni mteseti,
Ndio.
Yeah.
unaona? Kwa hiyo hayo ndo mablanketi ya nini?
Ya kichawi.
Ya kichawi. Lakini kuna wale watu ambao hawaoni fursa.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Yaani mtu anajaribu kutafuta fursa ya aina yoyote, haoni.
Ndio.
Anajaribu kufanya biashara, hawezi.
Ndio.
Hapo tayari ujue wewe una blanketi la nini?
La kichawi.
La kichawi.
La kichawi. Lakini kuna wale watu wenye roho ya kukata tamaa.
Ndio.
Yaani wewe jamani hufanyi kitu ukaweza kuwa na ule uvumilivu mpaka kitu kikatokea.
Yeah. Ndio.
Unafanya biashara leo, kesho umeshachoka. Unafanya biashara kesho, kesho kutwa umeshachoka.
Ndio.
Leo unafanya biashara hii umeshaacha. Unataka tena biashara nyingine.
Ndio.
Yaani huna ile roho ya uvumilivu kusubiri kitu kiwe machuadi. Ujue kabisa wewe kuna blanketi la kichawi limewekwa ndani yako.
Chawi, yeah.
Unaingia kwenye ndoa muda mfupi umetoka.
Yeah.
Unachumbiwa, harusi haitokei.
Haitokei.
Unaona? Mimi nina ndugu yangu amechumbiwa mara 4.
Hey.
Imagine. Unaongea naye njoo kwa nabii hapa, tunaona ndoa, mtu anatabiriwa ndoa za kimataifa, watu sema hii kitu sasa ndo nayo lazima mtu atolewe blanketi la kichawi.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu mtu anapokuwa na blanketi la kichawi pia hata akipewa habari njema hazisikii.
Hazisikii, yeah.
Yaani amefunikwa, haelewi kabisa.
Amefunikwa, yeah. Ndio.
Imagine mtu ametolewa mahari mara ya kwanza, kijana kakimbia.
Ndio.
Mtu hana shida. Yaani ni yule mtu ambaye ukikaa naye kwanza ni mzuri. Namba 2 ni mchapakazi. Ana ile neema ya Mungu, yani ni mtu ambaye mpenda Mungu, yani kama ni kanisani anaenda, utoaji anatoa, lakini yani ni watu, mtu anakuja anatoa mahari, amekimbia.
Ndio.
Anakuja ya kwanza, anasema basi haikuwa bahati. Anakuja mwingine anatoa mahari, anakimbia. Anakuja mwingine watatu anatoa mahari. Sasa alivyokuja wanne ikabaki sasa, yani akawa kama vile ana depression. Unaelewa hata kama ni wewe, yani unakuwa kama una depression kwamba ni wanaume wanne wote wananitolea mahari alafu wanachanja mbuga.
Yeah. Anakimbia.
Unaona? Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo, watu kama hao ndio wamewekewa blanketi la nini?
La kichawi.
Kichawi. Yaani mtu anakuona anaona giza tu. Mtu akikuona wewe anaona mashimo. Mtu akikuona wewe anaona kutokufika. Kwa hiyo hayo ndio maisha ambayo tunasema ndio watu wamewekewa mablanketi ya nini?
Ya kichawi.
Ya kichawi. Kwa hiyo sasa ili watu hizo roho ziweze kuondoka, uweze kuwa na maisha mazuri, ndio kwenye kitabu cha Hesabu kinasema kwamba hakuna uganga wala uchawi utakaosimama.
Ndio.
Kwa hiyo huo uganga wala uchawi ambao hautasimama ndio nabii wa Mungu,
Mm.
Amen.
nabii wa makombora.
Mm. Amen.
Tumeona akiondoa kansa, tumeona akiondoa ukimwi,
Yes.
Amen.
tumeona akiondoa yani roho zote laana na mateso.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi nipende kuwaambia tu kwamba hebu fika tu mahali hapa.
Amen.
Hata sisi tulifika hapa na mablanketi ya kichawi, tulikuwa hatuonekani kwenye biashara.
Yeah.
Mm.
Unatafuta hela hauipati, unatafuta hiki haukipati, lakini baada ya kukutana na nabii akatuondolea mablanketi ya kichawi,
Yeah.
Mm.
unashangaa hata sasa hata unafanya biashara, kahela kanafanya nini?
Yeah.
Mm.
Kanaingia.
Mm.
Asante mwinjilisti.
Amen, barikiwe sana.
Amen.
Amen. Mtazamaji, najua unazidi kuelewa kimapana zaidi. Na ukumbuke kubwa zaidi, mtumishi wa Mungu The Sniper One, yeye kuanzia siku ya Alhamis saa 9 kamili za alasiri. Na imani tutakuwa pia live, si ndivyo?
Yeah, tutakuwa live kwenye Sniper One Television.
Yes. Yeah, tutakuwa live kwenye Sniper One Television. Endelea kufuatilia. Hapa sisi tunakuwekea tu utangulizi, lakini mtumishi wa Mungu The Sniper One Fasha Radi yeye atakuja kukuambia kiundani zaidi ana maana gani.
Amen.
Lakini pia tuko mahali hapa na pastor, ujitambulishe pia kwa jina lako.
Ndio. Mhm.
Yes, karibu kwa jina, lakini pia uweze kuwaambia watazamaji wetu ya kwamba wiki hapa mtumishi wa Mungu The Sniper One Fasha Radi ana operation, Operation hii ana maana gani kiundani zaidi.
Mm.
Karibu sana pastor.
Mhm. Asante sana
Ndio.
mwinjilisti na mtazamaji wetu mzuri.
Amen.
Kwa majina yangu mimi naitwa mwana wa nabii mchungaji Nesphorus Yanga au Joshua Junior, yote ni majina yangu.
Amen. Amen.
Sawa, eh? Na wiki hii kama ulivyosikia ni wiki la kuondoa kila blanketi la kichawi ambalo wamekufunika.
La kichawi. Yes.
Na naweza mimi nikasema blanketi la kichawi ambalo wewe umefunikwa. Kama nabii anaondoa blanketi, maana yake blanketi hilo ni funiko.
Yeah.
Wewe tayari huko umefunikwa.
Yes.
Hasa vifuniko viko vya aina nyingi.
Yeah.
Unaweza ukawa umefunikwa na ngozi ya ng'ombe au ngozi ya mbuzi au ngozi ya kondoo, ikawa umefunikwa na pazia, ikawa umefunikwa na lisufuria, ikawa umefunikwa na chungu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaelewa eh? Lakini nabii wiki hii anakwenda kuondoa blanketi la kichawi.
Yes.
Yeah.
Amen.
Kwa hiyo blanketi haijalishi ni nyekundu, Ni nyeupe, ni nyeusi, ni ya rangi gani?
Ndio.
Ile iliyokufunika, ilo funiko litafunuliwa.
Ndio. Ndio. Amen.
Haijalishi kwamba ni la mizimu au ni la ukoo au ni la kichawi au ni la kiganga au ni la nani, hilo blanketi litafunuliwa.
Amen. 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 Amen.
Kuna mtu amekufunika wewe, ndio maana huna pesa.
Ndio.
Yeah.
Kuna mtu amekufunika wewe, ndio maana huna biashara.
Yes.
Kuna mtu amekufunika wewe, ndio maana kwenu hamuolewi.
Yeah.
Unaolewa unaachika, unaolewa unaachika.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi umeolewa mara 7, umeachika mara 7, una watoto 7, umekuwa kama ngoma ya Kizaramo. Lakini si mpango wa Mungu huo. Hapana, Mungu ana mpango wa maisha yako yawe mazuri. Uwe na pesa, uwe na mafanikio, uchumi wako uwe mzuri, kila kitu kiwe kisafi.
Ndio.
So njoo ndani ya hii wiki nabii akufunue, aondoe hilo blanketi la kichawi, na utakaa kwenye ndoa yako.
Amen. Ndio. Amen.
Amen.
Watoto wako watakuwa wazuri, utashika fedha,
Amen.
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 kila kitu unachofanya kitafanikiwa sana. Ni kwa mkono wa nabii. Hilo blanketi haliwezi likatolewa na mtu mwingine, ni nabii peke yake ndio mwenye kutoa.
Amen.
Kwanza unakuja, anaona, ataangalia huyu mtu amefunikwa na blanketi la ukoo. Ili blanketi la ukoo ni kubwa, sio sawa na la familia.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo tuna ukubwa wa mablanketi haya ni tofauti.
Yeah. Na uzito pia.
Hayafanani.
Yeah, yeah.
Unaelewa? La ukoo si sawa na la familia.
Yeah.
Kuna mwingine amefunikwa na la kijiji.
Hata sokoni, hata sokoni. Hata sokoni.
Amen.
Hata
Ndio. Amen.
nilikuwa namaanisha kwamba hata sokoni mablanketi yanatofautiana.
Ndio.
Yeah, ni kweli.
Yes.
Hata uzito na gharama pia.
Gharama pia. Yeah, yeah.
Unaona eh?
Yeah.
Kwa hiyo kuna mtu amefunikwa na blanketi la 3,000, lakini kuna mtu kafunikwa na blanketi la 60,000.
Yeah.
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 Yaani mwingine la 120,000.
Mwingine la 120,000.
Yeah.
Hata ukiolewa siku hizi kwa wakwe kuna kupeleka mablanketi. Unaona?
Blanketi.
Kwa hiyo blanketi ni kifaa cha kiroho eh?
Ndio, yes.
Yeah, yeah.
Umeelewa?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo unaolewa unapeleka mablanketi, sijui kuna blanketi la bibi, kuna blanketi la mama, unaambiwa sijui mama umemtolea joto.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unampelekea blanketi.
Yeah.
Kuna jinsi ukipeleka kiblanketi, wewe kama wewe si ndio unaoa, unapeleka kiblanketi unarudishwa nacho.
Yeah.
Wanataka blanketi, alafu siku hizi kuna mapackage kabisa.
Ndio.
Unakuta blanketi limewekwa kule likubwa.
Yeah.
Sasa imagine ndio umewekewa ile blanketi, alafu watu wamekuwekea, unaonaga kipindi cha baridi, unakuta watu walioko sehemu zile za baridi kama nchi za huko, nchi za Scandinavia huko, unakuta mtu amejifunikia mablanketi matatu, manne, au watu walioko Arusha, unajikuta mtu amejiwekea mablanketi manne.
Ndio.
Haya, unakuta watu walioko Iringa, Njombe, unakuta mtu amejifunikia mablanketi matano, alafu kapiga na sweta.
Ndio.
Sasa wewe umewekewa blanketi 5 za kichawi, 6 za kichawi.
Za kichawi. Sita za kichawi.
Toki.
Au umewekewa blanketi la kijiji.
Sasa unajua hata kama umewekewa
Ndio.
blanketi 6, alafu umelala kitandani, hata akija mtu hawezi kujua pana mtu.
Yeah, ni kweli.
Ndio.
Unaelewa? Hawezi kujua mtu pana mtu.
Anahisi ni kama godoro fulani hivi.
Kwa hiyo maana yake blanketi ni kwamba likisha kufunika huonekani.
Yes, ni kweli.
Hauonekani kabisa.
Yeah.
Huonekani.
Yeah.
Wow.
Hata pesa hazikuoni.
Yeah.
Haziwezi kukuona.
Hazikuoni. Yeah.
Zinakuja tu zinakata, zinaondoka.
Zina, yeah, yeah.
Ndio.
Bwana tuondolewe haya mablanketi bwana, tumeshachoka.
Ndio. Kwa hiyo mtazamaji, karibu sana
Amen.
Amen.
hapa ufunguliwe, na tumeshuhudia nabii wa Mungu akiwa anawafungua watu na mapepo yanaongea, mashetani yanaongea kwamba mimi labda ni mkuu huko, mimi ni mkuu wa kijiji, mimi ni mkuu wa wilaya.
Yeah. Yeah.
Tunaongelea habari za kiroho hizi.
Yes.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo inategemea na huyu aliyekufunga na nguvu kiasi gani.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo uje nabii akufungue, haijalishi. Ukishafika kwenye mkono wa nabii, does not matter huyo mtu aliyekufunga na nguvu kiasi gani.
Yeah.
Yes.
Awe mwamba atapasuliwa,
Amen.
Yes.
awe simba atararuliwa.
Yes.
Maana yuko simba wa kabila la Yuda, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mwamba wa miamba.
Amen. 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 Amen.
Asante sana mwinjilisti.
Ubarikiwe sana Pastor.
Amen.
Amen. Mtazamaji wetu, nadhani hapo unazidi kuelewa nini ambacho mtumishi wa Mungu The Sniper One anamaanisha.
Yeah.
Na ndio maana wiki hapo usipange kukosa. Ukumbuke ni Ubungo Riverside. Ukishafika hapo Riverside utaulizia shule ya Atlas, na ukishafika hapo shule ya Atlas ulizia kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko au The Sniper One Flash Radi au Nabii wa Makombora. Hapo utaelekezwa na utafika. Namba ya kupiga ni 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Hizi ni namba za kupiga. Piga na mhudumu wa Nabii Joshua Makondeko atakuhudumia kwa uzuri kabisa na mpaka utafika mahali hapa, nawe pia utapata huduma. Lakini pia ni nzuri zaidi kama ukifika mahali hapa, haijalishi uko wapi, fika mahali hapa Ili wakati ambapo mtumishi wa Mungu The Sniper One, siku anapoanza operation hii, siku ya Alhamis, wakati anapoanza kuwahudumia watu, na wewe pia aweze kukuhudumia, inaenda mpaka siku ya Jumapili.
Yes.
Naelewa vizuri eh?
Yes.
Yes. Na pia ukumbuke ni kwamba pengine inaweza ikatokea labda ukiangalia mazingira yako, namna ya kufika mahali hapa bado pengine ni ngumu, na unatamani uweze kupata huduma ya mtumishi wa Mungu The Sniper One na afunue blanket ambalo amekufunika huko huko ulipo. Basi unaweza ukatuma sadaka ya twende tukamuone nabii. Hii ni sadaka ambayo wewe binafsi unamfanya nabii akupigie simu yeye mwenyewe na akuhudumie huko huko ulipo. Atakupigia simu na ataanza kukutabiria. Ujue pia kutabiriwa ni kuondolewa blanket.
Yes.
Unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Yes.
Kwa sababu kwenye kutabiriwa nabii anamwambia mtu yale mambo ambayo alikuwa hayajui.
Yeah.
Unaelewa vizuri eh? Na kukaa kwenye maisha ya kutokujua pia ni huko ndani ya blanket. Unaelewa vizuri eh? Kwa mtumishi wa Mungu The Sniper One atakutabiria, atafunua hilo blanket, aweze kukwambia ufanye nini kwa wakati gani na uweze kupata nini au upite wapi ili uweze kufika wapi. Ndio kazi ya mtumishi wa Mungu The Sniper One Flash Radi. Na anapoitwa The Sniper ina maana kwamba ni mdunguaji, ni mlengaji, habahatishi, ana uhakika na anachokifanya.
Yeah.
Kwa tuma sadaka yako ya twende tukamwone nabii. Kiwango ni kuanzia shilingi 50,000. Utatuma katika namba ya Voda ambayo ni 0763 191921, au kwa njia ya lipa namba ambapo ni 5676 89 1, au kwa njia ya Equity Bank ambapo account namba ni 300 311 111 70 76, au namba za kutuma sadaka ukiangalia kwenye screen yako mahali hapo utakuta ziko mahali hapo, chukua halafu tuma sadaka na mtumishi wa Mungu atakupigia simu na atakuhudumia huko ulipo. Lakini pia kama umekwisha kutuma sadaka yako na bado haujapigiwa simu, endelea kuwa na moyo wa uvumilivu, kwa sababu watu ni wengi, ni maelfu ya watu wanatuma sadaka zao na nabii anaendelea kuwahudumia kila itwapo leo. Endelea kuwa na moyo wa uvumilivu, utafikiwa na atakuhudumia. Basi wakati hapa tuende kwa pastor. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Umependeza na tumevaa leo black black, kule kuna white white.
Asante sana. Yeah. Mm.
Tumemechisha kwa namna fulani hivi.
Yes.
Amen. Watazamaji wanatamani waweze kufahamu pia ya kwamba mtumishi wa Mungu The Sniper One Flash Radi katika operation hii ya kufunua blanket zote za kichawi ana maana gani? Na wewe kama pastor, mchungaji msaidizi wa The Sniper One Flash Radi, mtumishi wa Mungu, labda wewe kwa nafasi yako na kwa yale mafuta ya baba yetu aliyoko juu yako, labda unaweza kumwambia nini mtazamaji kwamba mtumishi wa Mungu The Sniper One Flash Radi anamaanisha nini wiki hii? Karibu sana.
Asante sana.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Johanna Mgasa, ni mwana wa nabii kutoka kanisa la Gathering of Eagles.
Amen.
Napenda nikwambie kwamba ulimwengu wa kiroho una vitu vingi sana.
Ndio.
Kuna vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa kiroho ambavyo sisi hatuwezi kuviona kwa macho ya kawaida.
Mm.
Unapokuwa na nabii anakusaidia kuona mambo yanayofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho.
Mm.
Na unapokuwa hauna nabii kwenye maisha yako lazima uangamie.
Yeah.
Yeah.
Sisi hapa tumebahatika kuwa na nabii. Na ndio maana unaona mambo yetu
Sana.
Yeah.
yamenyooka na maisha yetu yanaenda.
Yeah. Kabisa.
Kabisa.
Tunang'aa, tunashine
Yeah.
Yeah.
kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye operation hii ya kuvua blanket la kichawi, blanket la kichawi inamaanisha nini? Ni vile jinsi ambavyo umefunikwa na wachawi. Unakuwa hauonekani, nyota yako inafunikwa, unakuwa unakosa kibali,
Yeah.
Yeah.
unakosa fursa.
Mm.
Yani vitu vyako haviendi, yani kuna sehemu unaweza ukaenda, yani mambo tu yanakwama bila hata wewe kuelewa, yani unajiuliza kwamba yani mbona vitu vyangu haviendi? Hilo ni blanketi la kichawi. Biblia inasema kwenye Zaburi 91 mstari wa 4 kwamba kwa manyoya yake atatufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Ndio.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Ndio.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nabii wa Mungu yuko mahali hapa.
Oh, amen.
Haijalishi umefunikwa na blanketi la aina gani.
Amen.
Wiki hii unaenda kufunuliwa.
Amen.
Amen.
Utaenda kung'aa,
Amen.
Amen.
utaenda kubarikiwa, mambo yako yatafunguka.
Amen. Amen.
Haijalishi kama ulikuwa ni mgonjwa, haijalishi ulikuwa unahangaika kwenye biashara yako. Kwa hiyo wiki hii mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa, utaenda kubarikiwa.
Amen.
Amen.
Wow, asante.
Amen. Yes. Mtazamaji wetu, yani ujue operation, ujue kila operation ambayo mtumishi wa Mungu The Sniper One Flash Radi anayokuja nayo ina utamu ndani yake.
Yeah.
Yeah.
Yeah, na hii si kwamba yani kwamba anaamka tu anasema ngoja niende na hii.
Unaelewa vizuri eh? Mm. Mm, yeah, yeah.
Ni Mungu.
Mm.
Haya ni mafunuo ya kiungu
Yes,
Yes.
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 Mm.
kwamba Mungu anamwambia safari hii
Mm. Ndio.
Fanye hivi.
kafanye hivi,
Yeah.
Yeah.
safari hii kafanye hivi.
Mm.
Na unajua lengo ni nini?
Mm.
Lengo kubwa haswa pamoja na kwamba tunatakiwa kwenda mbinguni.
Mm, mm. Ndio.
Mm.
Lengo kubwa ni ili tusife maskini.
Eh, yeah,
Yeah.
Tuwe ufe ukiwa tajiri bwana.
kweli kabisa. Yes.
Yeah.
Yes.
Masikini hana mahala pa kukaa mbinguni.
Mm, mm.
Unatakiwa ule bata, na
Amen.
Yes.
ndio mpango wa Mungu haswa, ule bata duniani, alafu baadaye ukilala wanasema amelala vizuri.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Unajua hata maskini akifa hawasemi kafa vizuri.
Hata sala ya baba yetu.
Wanasema ametoroka majukumu.
Yeah.
Sala ya baba yetu inasemaje?
Ndio.
Utupe leo riziki zetu,
Yetu.
Yeah.
ufalme wako uje kama mbinguni kama
Uje.
Duniani.
Mbinguni kama duniani.
Yeah.
Mapenzi yako yatimizwe. Umeona?
Yeah.
duniani kama mbinguni.
Mbinguni.
Mbinguni. Yes.
Hiyo ndio sala. Kwa mapenzi ya Mungu ambayo yanafanyika mbinguni yanatakiwa yafanyike
Duniani kama mbinguni. Ndio.
Hapa
Hapa duniani.
duniani.
Duniani, yeah.
Yaani raha ambazo tunaenda kuzipata mbinguni
Mbinguni.
mbinguni.
tunatakiwa tuzipate
Na
Duniani.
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 Yaani sisi kama wana wa Kikristo hatutakiwi tuishi yale maisha ya mateso.
Ndio.
Mimi ndo maana yani kila siku nawaambia nachukia sana umaskini.
Yeah.
I hate it.
Yeah.
Kwa sababu kama watoto wa Mungu ambao tunarithi ufalme wa Mungu ambao ndo baba yetu, inabidi tuishi maisha mazuri,
Ndio.
Yeah.
Yes.
inabidi tukae vizuri. Lakini kuna saa unataka umwambie mtu habari za wokovu, unakuwa wewe mwenyewe hujiamini kulingana na maisha yako
Yeah.
Ndio.
yalivyo. Kwamba yani unamhubiria mtu nini? Mungu yupi? Yeye anakuambia mimi nataka kwa mganga wangu ananiwezesha.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo sasa tunakuwa tunaishi maisha ambayo hayawavutii watu.
Ndio.
Yaani sisi tunatakiwa kama Wakristo mataifa ndo yatufuate sisi,
Yeah.
Ndio.
yaige kutoka sisi. Lakini sasa tumekuwa ni wale Wakristo ambao tunaiga mataifa. That is an error.
Yes.
Ndio.
And that error must be corrected.
Yeah.
Yes.
Amen.
Ndio maana mtumishi wa Mungu anakuja kuondoa, yani anakuja kufanya masahihisho
Ndio.
Yes.
kwamba kama wachawi walitufunika, sasa yeye anatufunua,
Yeah. Yes.
Anatufunua.
tunapata baraka zetu, tuendeshe magari yetu,
Ndio.
Yes.
Tule bata.
tule bata. Unajua ndio maana hata watu walikuwa wanadiscuss ushuhuda mmoja huko wa mtumishi, siwezi nikamtaja. Lakini ukishaona watu wanadiscuss ushuhuda wa mtumishi, maana yake hawana imani.
Yeah.
Yeah.
Haiwezekani kwamba wewe una imani. Nilikuwa naongea na pastor namwambia haiwezekani watu wana imani kwamba nitapata mtoto, mke wangu atajifungua salama,
Eh.
Ndio.
mtoto anakaa tumboni anakuwa, lakini unakuwa na imani ya kitu, unakuwa huna imani ya kitu kidogo ambacho mtumishi wa Mungu anakitolea ushuhuda kwamba jamani, mimi nimefanya hivi, tukaishi hivi, unaona tulifanya hivi kikatokea hivi.
Yeah.
Watu wanazua mitandao, hey, haiwezekani, mnatupiga changala macho. Yaani ukishaona mtu anaongelea hivyo, maana yake hana imani na nguvu ya Mungu,
Yeah.
Yeah.
hana imani kabisa. Unaona, kuna watu wanaendesha magari bila mafuta.
Ndio.
Yeah, ni kweli.
Unaelewa? Yaani mtu gari linaisha mafuta, yuko porini,
Eh. Na anaendesha.
Ndio.
katoka kwenye huduma, anasema Mungu wangu, sasa hapa napata wapi mafuta?
Ndio. Nafanya nini?
Yeah.
Nimetoka kwenye huduma huko Umasaini. Huo ni ushuhuda ulikuwa wa mtumishi mmoja, ametoka huko Umasaini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Gari haina mafuta, taa imewaka, lakini akaenda akafika mahali gari ikazima.
Mafuta. Imeisha.
Akamuita Mungu akamwambia Mungu, naomba ili gari liwake,
Yeah.
Ndio.
niondoke. Amewasha gari, gari nani ya mafuta, geji ya mafuta imepanda.
Ikaondoka.
Imepanda.
Si wewe kwenda kutoa mahali sehemu eh?
Yeah. Yeah, huyo alikuwa haendi kutoa mahari, wewe unaenda kutoa mahari. Unataka uende kwa imani? Na wewe utaenda kwa imani.
Amen, amen.
Unaona? Kwa hiyo sasa akawasha gari, ile amewasha gari, geji ya mafuta ikafanya nini?
Ndio. Eh.
Nika.
Ikapanda.
Eh.
Safari ikaendelea.
Amen.
Mungu anaweza kutupa kitu cha aina yeyote.
Yeah.
Yes.
Yes, yes.
Kama anaweza kuweka mtoto tumboni.
Yeah.
Ndio.
Kila mtu kawekwa kwenye tumbo la mama, akakua, umekula ukiwa tumboni, umevuta pumzi ukiwa tumboni,
Yes, yeah. Yeah.
Ndio.
umepuu tumboni kwa mama yako, umesusu tumboni kwa mama yako.
Yeah.
Alafu leo hii unakuja unaambiwa Mungu anaweza kufanya muujiza. Tena ule muujiza mbona ni mdogo sana?
Yeah.
Sana.
Lakini watu wanaudiskasi.
Jesus.
Ikifika mahali, kwa mfano babu yetu sisi aliposti gari yake.
Yeah.
Babu yetu, baba wa kiroho baba yetu,
Yeah.
Yeah.
aliposti gari yake, watu wanaanza kudiskasi. Anaposti gari. Yaani watu wanatamani watu wa Mungu waishi yale maisha ya chini.
Ya chini, yeah.
Yaani mtu akikuhubiria kama ni mchungaji, viatu viwe vimeenda hivi.
Vimeenda hivi, yeah.
Unaona? Kama ni nguo iwe ina viraka.
Ina viraka.
Sasa ushuhuda uko wapi?
Uko wapi?
Mungu wetu sisi yuko wapi?
Uko wapi? Yes, yeah.
Ndio maana baba yetu anaona kwamba hapana, hawa watu hivi vifuniko vya kichawi sasa
Yeah.
Oh yes.
yatosha. Huu uganga natoa, huu
Yeah.
Oh yes.
Amen.
uchawi natoa.
Oh yes.
Amen.
Watoto wakamiliki maisha yao.
Amen.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Yes kabisa.
Hawatachukua tena nyota zenu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
It's over.
Amen.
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 Mtazamaji wetu ujue iko hivi, baba mzuri ni yule anayetambua watoto wangu wanahitaji nini.
Yeah.
Yes.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Na ujue baba yetu yeye anakuja na mafunuo mapya kila itwapo leo.
Yes.
Na ni chakula cha kiroho ambapo katika operation mbalimbali na tofauti tofauti ambazo anakuja nazo kila itwapo leo ni ili sisi tuweze kushibishwa.
Mm. Mm.
Yes.
Yeah.
Amen.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Na ndio maana mtazamaji wetu ni kwamba wewe kama ukiwa ni mfuatiliaji mzuri na mtu ambaye unachukua maamuzi ya kufika mahali hapa, maisha yako lazima yabadilike tu. Hautakuwa yule ambaye uliyekuwa zamani.
Yeah.
Au hata kama sasa hivi maisha yako sio mazuri, lakini utakapoanza kuchukua maamuzi Lazima ubadilike.
Yeah.
Amen.
Kwa sababu mahali hapa tunajulikana kama Gathering of Eagles, yani kusanyiko la matai.
Of Eagles. Yeah.
Hapo mara nyingi sana mimi napenda kusema kwamba ni karakana ya kiroho.
Amen.
Kabisa.
Unaelewa vizuri?
Garage.
Gereji ya kiroho ambapo mtu anakuja mahali hapa ni hatamaniki, haeleweki, unaelewa vizuri?
Yeah.
Lakini baada ya kufika mahali hapa unatengenezwa na kwa yule ambaye ni wa kutamanika.
Kabisa.
Kwa muda mfupi kabisa.
Kwani sisi tumeshuhudia kwenye wiki iliyopita hapa, yule mama anashuhudia alikuwa hana nywele, nywele zimeota. Si
Yeah.
Zimeota, yes.
zimeota. Si yule aliyeng'olewa meno, si anashuhudia meno yameota.
Yes,
Kwa hiyo ni karakana, kwa hiyo ni vitu halisia kabisa.
na nadhani pia pastor, katika mahojiano yetu haya hapa wataka pia na ushuhuda wa mzee Mwamba ambapo Jumapili amekuja kushuhudia.
Yeah.
Unaelewa
Alifunikwa blanketi baya.
Yani utakuja kuona mtazamaji wetu.
Lile lilikuwa ni la nini, Pastor? Lile
Blanketi lilikuwa ni blanketi la mauti. Lakini la kufa kule.
ni la wilaya au
La mkoa.
lile la mkoa lile lilikuwa.
Blanketi lake kwa kweli, kwa sababu yule alienda mpaka hospitali ya taifa na madaktari wakuu wakamwambia litakuwa la kitaifa lile.
Hey. Hey. Kwa hiyo ni blanketi la kitaifa. La kitaifa.
Taifa lile.
Zito.
Maana madaktari walimwambia tumeshindwa.
Tumeshinda.
Wakamwambia mke wake, usitumie tena gharama.
Ehe.
Yeah.
Wewe cha kufanya chukua mme wako, nenda nyumbani, subiria siku ya kufanya nini? Ya kufa.
Na ujue mbaya ni kwamba sawa, pia alimwambia mke wake kwamba yani walikuwa wanamwandaa pia kisaikolojia, mzee Mwamba wampeleke mochwari.
Yes.
Mochwari, yeah.
Unapata vizuri? Yaani ndio wampeleke kwenye blanket la milele.
Yeah. Yani.
Mtazamaji wetu.
Jamani.
Hapa ni service.
Yeah.
Watu wanakuja, unajua kama tunavyosema anapeleka gari service.
Yes.
Na sisi tunasemaga Jumapili tunaenda kwenye Sunday service. Na hapa mtu akija anakuja kwenye service.
Yeah. Kwenye
Yeah.
Yaani anakuja kutengenezwa.
service, yeah. Yes.
Yes.
Hii ni garage.
Yeah.
Ukija ni umeleta mwili wako service, umeleta uchumi wako service, umeleta watoto wako service.
Yes. Yes.
Na anayetengeneza hiyo service, yani engineer mkuu hapa, engineer hivi tunaita maengineer wala kwenye magarage.
Yeah.
Tunaita maengineer.
Ni maengineer.
My engineer.
Engineer mkuu hapa sasa ni mzee mwenyewe Sniper One.
Yeah.
Yeah.
Oh, madam, nimenongonezewa kidogo. Blanketi ya mzee Mwamba sio ya kitaifa, ni ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Ya kimataifa, kwa sababu yule ametoka Kongo na
Yeah.
Okay.
blanketi lake. Maana yake alishashughulikiwa kule ikashindikana, amezunguka mahospitali ya kitaifa kule, kwa manabii amezunguka, imeshindikana.
Kwa manabii wote.
Lakini ingawa ni blanketi la kimataifa, kwa the sniper one wewe
La kimataifa limeondolewa.
Amen, amen, amen.
limeondolewa.
Amen.
Amen.
Mtazamaji wetu, mambo ni mazuri sana, na ujue wakati ambapo mambo yanazidi kuwa matamu ndipo ambapo tunaelekea ukingoni.
Tunakumaliza.
Amen.
Yes. Lakini kubwa ni kwamba siku ya Alhamis kuanzia saa 9 kamili za alasiri, mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi atakuwa live, na utakuja kuona na kuelewa zaidi nini ambacho anamaanisha ya kwamba anakwenda kuvua blanket zote za kichawi.
Yeah. La kichawi.
Mtazamaji wetu, mimi kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Elasto Lucas, na pembeni yangu jina lako?
Yeah.
Yohana Mgasa.
Karibu.
Joshua Junior.
Karibu.
Mwalimu Devota Kimei.
Amen.
Amen.
Wakati hapa sasa wanasema kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na nini?
Kosi kuwa na mwisho.
Kuwa na mwisho.
Na mwisho.
Wakati huu ni wakati ambapo tunakwenda kuhitimisha rasmi. Na kabla ya kumaliza kabisa kabisa tunaongozwa na maombi.
Amen. Yeah.
Amen.
Amen.
Yes, Pastor Junior, tunaomba uweze kutuongozea. Karibu sana.
Amen.
Amen. Tuombe.
Amen.
Baba,
Baba, katika jina la
Baba,
katika jina la
Yesu
katika jina la Yesu Kristo,
Yesu Kristo, Mungu uliye juu
tunatamka kwa mamlaka ya jina
asante Bwana wa
mtakatifu
la Yesu,
mabwana, asante Mungu
ishiye milele,
kila blanketi la
Baba yetu.
tunatamka
Baba,
kichawi ambalo tumelalishwa
mema kwa
asante kwa sababu wiki hii
tunatamka liende
mtazamaji ambaye
ni wiki ya
kuondolewa.
anatutazama katika
baraka, wiki ambayo
Kila blanketi la kichawi kwa
jina la Yesu.
watazamaji wetu wote
Ndani ya hii wiki, kila
watazamaji wetu
wanakwenda kutolewa vifungo vyote,
blanketi ya kichawi
likaondoke kwa jina la Yesu Kristo wa
wanakwenda kutolewa
ikapate
Nazareti.
katika blanketi zote
kuondolewa katika
Baba yetu anapokwenda
za kichawi.
jina la Yesu
Kila
kuachilia mablanketi
Kristo. Watu
mablanketi yote ambayo wamelalishwa,
yakafunguliwe,
wafunuliwe kutoka kwenye
yote yanakwenda
watu wakapate
aibu, kutoka kwenye
kufunguliwa,
kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo
magonjwa,
wanakwenda kutoka
wa
kutoka
katika aibu,
Nazareti.
kwenye dhiki, kutoka
wanatolewa katika
Katika jina la
kwenye umaskini
mateso.
Yesu Kristo wa Nazareti,
Kila aina ya
na kila aina shida.
watu wakapate
laana zinakwenda kuvuliwa,
Wape neema ya
kuondolewa kwenye hayo
walizovalishwa wiki
kufika mahali hapa
mablanketi ya kichawi
hii wanakwenda kuvuliwa,
ndani ya hii operation,
katika mamlaka ya
zinakwenda kuvuliwa
ndani ya wiki
Yesu
katika jina la Yesu
hii,
yote jina
Kristo.
katika jina la Yesu,
la Yesu.
Wiki hii itakuwa ni ya baraka kwao, wiki hii itakuwa ni ya mafanikio kwao, ni katika jina la Yesu Kristo.
na mambo yao yakapate kuwa mazuri, na wapokee shuhuda kama wengine walivyopokea, katika jina la Yesu.
Asante Bwana Mungu Baba yetu, kwa sababu utakwenda kutenda katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Bariki.
Amen. Na sasa tunaenda kutamka baraka.
Yes.
Amen. Amen.
Amen. Okay, mtazamaji, acha tukutamkie baraka kwa neema na mafuta iliyo juu ya baba yetu na nabii wetu katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Nami katika jina la Yesu navyoinua mikono yangu kwa
Amen.
Amen.
neema na kibali na mafuta iliyo juu ya baba yangu na nabii wangu, the
Amen.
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 sniper one,
Amen.
Amen.
flash ya radi, mafuta inayofanya kazi katika madhabahu hii masaa 24,
Amen. Amen. Amen.
Amen.
na mafuta hayo hayo yanayoinua vipofu, vilema, viwete.
Amen. Amen.
Na safari hii Inakwenda kukufuata hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Pokea baraka yako.
Amen.
Pokea ndoa yako.
Amen.
Pokea biashara yako.
Amen.
Pokea afya yako.
Amen.
Pokea kufunuliwa kwa blanketi lako katika jina la Yesu.
Amen.
Liwe blanketi la familia, liwe la ukoo, liwe la mizimu,
Amen. Amen.
Amen.
liwe la uchawi, iwe laana, ukafunuliwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Uingie kwenye baraka zako na wewe uwe mtu wa kuendesha magari na usiwe msindikizaji. Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Mtazamaji wetu wa The Sniper One Television, tunaye furaha sana yani kwenye hii madhabahu ambapo watu wanafunguliwa usiku na mchana. Yaani masaa yote ni upako unatembea, nabii akiwa anaombea watu, anawafungua watu, na watu wanatoka katika mikoa mbalimbali, mataifa mbalimbali, wanakuja mahali hapa kwa ajili ya kuhudumiwa na nabii wa Mungu anawahudumia. Niongee na mzee huyu hapa ambaye ametoka mkoani na amekuja kwa Nabii Joshua Makondeko na nabii amemfungua na ameingia ofisini kwa nabii private, ameongea naye. Yaani iko neema ya kukutana na nabii uso kwa uso na ukaongea naye na akakuhudumia, maisha yako yakawa mazuri. Anaangazia maisha yako ulikotoka, unakoelekea, watoto wako, familia yako na kadhalika. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa mzee nani?
Naitwa Mzee Hamisi Ramadhani Mbua, natoka wilaya ya Mkalama, mkoa wa Singida, kijiji Kinyangiri, kata Kinyangiri, tarafa Kinyangiri.
Okay, sawa sawa. Babu huyu anatoka Singida, kijiji cha
Kijiji cha Kinyangiri.
Kinyangiri. Kinyangiri.
Kata Kinyangiri.
Kata Kinyangiri, kijiji Kinyangiri, tarafa Kinyangiri.
Wilaya Mkalama.
Mkalama. Okay, anatoka huko Singida, wilaya ya Mkalama, kata ya Kinyangiri, kijiji cha Kinyangiri. Na huyo ndo babu anatoka huko. Na mzee Hamisi, wewe habari za Nabii Joshua Makondeko unazijua?
Habari za Makondeko, Joshua Makondeko huwa nazipata nikifungua TV, huwa namuona anavyohubiri na anavyofanya mambo yake na anavyowasaidia watu. Tunaona wakijieleza kwamba wamepona. Na mimi sasa ndio nikapata hamu nije nimuone ili anisaidie. Kwa hiyo ni tumeshaonana na nimefika ofisini mwake na akaanza kunisaidia.
Okay, na akaanza kukusaidia kwa namna ambavyo yeye alikusaidia vitu vifaa vya kiroho ambavyo umetumia. Na hebu tuambie, baada ya kukutana naye yeye alikutabiria? Kuna vitu alikwambia wewe mwenyewe ukashtuka na roho yako?
Ameniambia kuna vitu amekamata humu kwenye tumbo, akatoa misumari, akatoa magamba kwenye macho, na akasema haya ndio yanayokuzuia wewe kutembea na yanayokuzuia kuona.
Na magamba uliyaona kwa macho yako na misumari uliona kwa macho
Kwa macho hayaoni vizuri, ila nimeyashikashika, magamba yamekaa kama magamba ya ngozi ya nyoka. Ndio hivyo.
Okay.
Sasa naangalia ni
Anachokisema babu mtazamaji ni sahihi kabisa, kwa sababu wakati nabii anamwombea na kufungua macho yake, magamba yameonekana, yametoka kabisa kwenye macho na yakadondoka chini na tukayaokota magamba hayo. Na huyo ndo Nabii Joshua Makondeko. Na babu nabii kamtoa pia misumari kwenye tumbo ambayo kwenye mwili wake. Haya ni mambo ya kinabii, yeye anaona mambo ambayo yaliyopo kwenye mwili wako. Kuna mtu ambaye una vitu vinatembea tembea kwenye mwili wako, maisha hauelewi, nabii anashughulika nayo. Babu unasema
kwamba utapona. Kwa hiyo anategemea hali hii, kwa sababu hali hii imebadilika kwa macho na naona,
lakini ulivyokuja ulikuwa hauoni hivyo.
Ilikuwa sioni hivyo, ndio.
Ina maana yake nabii anaendelea kukufanyia ukombozi.
Inaendelea kunifanyia ukombozi, na mimi naomba Mungu amtangulie ili anisaidie ni shida yangu iishe.
Ameshakusaidia mpaka hapo. Hebu tuambie, ulivyokuja ulikuwa unaweza kutembea kama ulivyotembea hapa?
Nashindwa kutembea, miguu hii ilikuwa nafunga, alafu nikikanyaga chini ni sawa na misumari niliyoikanyaga.
Lakini nabii alivyokuombea hapo ukatupa fimbo ukatembea.
Yaani nikatembea. Kwa ile naomba yaendelee.
Amen.
Yaendelee, mabadiliko yaendelee, sio naomba Mungu asaidie, afungue hayo. Yule aliyeniwekea yeye atajijua huko mwenyewe.
Nabii ameshaanza kumshughulikia kwa kuwa wewe umeshaanza kufunguliwa. Na mtu akikuuliza nabii muuaji ni nani, unaweza kumsemaje?
Mimi namsema kwamba ni mtu mzuri. Angekuwa mtu mbaya watu hawangekimbilia kwake na watu hawangekuja. Huweza kujaje na wakati kuna hatari? Ila naona ni mtu ambaye mzuri. Nimeanza kuangalia mambo yake siku nyingi, leo karibu nina mwaka. Ndio hivyo. Amenihudumia vizuri na nimeshukuru.
Okay, asante sana.
Naomba Mungu ayapokee huduma hiyo izifanye kazi mwilini mwangu.
Amen. Asante sana babu, na Mungu akubariki.
Hamjawahi kugundua kwamba nikiwa naombea watu na mimina maji ya Desin water na mtu anafunuliwa?
Amen.
Naomba haraka haraka.
Asante nabii wa Mungu. Huyu mzee anaitwa Mzee Hamisi nabii. Yeye ana matatizo ya ganzi kwenye miguu pamoja na macho. Hawezi kutembea vizuri nabii wa Mungu. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Mungu atende.
Amen.
Na Mungu afungue na kuweka huru.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Mtoe miwani, mtoe miwani, mtoe miwani. Mtoe miwani.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Anafunguliwa.
Amen.
Anafunguliwa.
Amen.
Anafunguliwa.
Amen.
Anafunguliwa. Yes, cheki ya makamba. Cheki makamba.
Amen.
Cheki, cheki. Amuyaoni?
Amen.
Amuyaoni? Amuyaoni?
Amen. Tunayaona.
Nimeona yako mengi.
Amen.
Yako mengi.
Amen.
Mengine yamedondoka hapa.
Amen.
Cheki makamba, cheki ya makamba.
Amen.
Yameondoka, watu wanaroga.
Amen.
Hivi niongee tu moja hapa.
Yes, my prophet.
Okota makamba hapa chini, okota makamba. Na huyu mzee anainuka anatembea. Huyu mzee anainuka anatembea. Wako wapi watu wanaoshangilia? Wako wapi watu wanaoshangilia? Angalia makamba hapo. Angalia makamba hapo. Wako wapi watu wanaoshangilia? Mzee, kwa jina la Yesu.
Yes, sir.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Mzee, inuka. Inuka. Niangalie. Niangalie. Look at me. Niangalie. Tembea, tembea jo. Jo. Tembea, tembea.
Amen.
Tembea, tembea, tembea. Tembea.
Amen.
Mzee Hamisi anatembea. Wako wapi watu wanaoshangilia? Sema Yesu.
Yes, sir.
Yesu.
Yes, sir.
Yesu, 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 Yesu.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Mzee.
Yes, sir. Yes, sir.
Mzee. Mzee. Fanya navyofanya. Fanya navyofanya. Fanya navyofanya. Fanya hivi. Naofanya. Fanya he. Watu wanaroga.
Amen.
Mzee, unaniona? Unaniona?
Nakuona. Mkono.
Fanya na ufanya.
Amen.
Umeteseka kwa macho na macho kwa muda gani? Macho yako yametesa kwa muda gani?
Tangu mwaka 12.
Miaka 12 sasa. Miaka 12.
12.
Hujawahi kuona. Leo unaona. Na unakuwa unatembelea fimbo. Umetembelea fimbo kwa muda gani?
Fimbo.
Kwa muda gani?
Muda mrefu, miaka 12.
Uwezi ukatembea bila fimbo.
Siwezi.
Leo umetembea bila fimbo.
Nimetembea bila fimbo.
Tembea, tembea tena, tembea tena. Tembea tena, tembea tena. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo. Mzee ametupa fimbo. Hey, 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 hey. Wako watu wanaoshangilia. Sema Yesu.
Yes, sir.
Yesu.
Yes, sir.
Yesu. Yesu. Yesu.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes.
Magamba haya.
Yes, sir. Yes.
Magamba haya yametoka kwenye macho yake.
Amen. Amen.
Yaone. Anasema hebu yaone.
Amen.
Unayaona? Unayaona?
Unayaona?
Unayaona?
Nayaona.
Yametoka wapi?
Kwenye macho.
Macho yako.
Ndio.
Kwenye macho ya nani?
Ya Hamisi.
Ya Hamisi. Nani ameyatoa?
Wewe.
Umefurahi?
Nafurahi Makondeko.
Unafurahi? Umefurahi?
Nafurahi Makondeko.
Umefurahi sana.
Ninakuona kwenye TV kila siku nalia, nasema napelekwa na nani?
Ili anisaidie. Nikajitahidi, nikawaambia familia mimi naenda Dar es Salaam. Na nimekuja tangu nimeletwa na Abudi. Singida niliondoka saa 4 ya usiku.
Umefika saa ngapi?
Hapa nimefika saa nani mwisho wa gari saa 4 na dakika na madakika.
Saa 4 na dakika. Mzee ametokea Singida na Mungu ameshamponya, amekuwa mzima. Anatembea bila fimbo. Tupa fimbo yake. Peleka hii, peleka hii. Peleka kwenye pipa ikachomwe moto. Kuna moto.